Sawa.
Habari namna gani?
Niko salama kabisa.
Thank you so much.
Uko salama eh?
Yes.
Yeah.
Halo.
Nimeleta hawa watu wapigwe masaji ya Mungu na ya Mungu.
Maombi. Hapa tu tunaendelea kuomba, ukiangalia watu wote ni watu wanaomba.
Okay.
Hao wote ni watu wanaomba.
Thank you so much. Nipaki wapi?
Sawa.
Ama naweza paki anywhere?
Unaweza baki Samuel nilikuwa hapo.
Okay.
Kuja tuende kwa ile yangu pale.
Okay. Okay. That's nice.
Yesu no chuna o pena duto richono seluoko an mondo agire piny.
Mr. Frederick, hakuna kitu inapita masaji ya Mungu. Eh? Sikia mpaka Mr. Frederick roho imemuingia. Eh? Asante sana. Thank you so much. Thank you so much.
La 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 la. Duto.
Thank you so much. Thank you so much. Na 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 na.
Ah, Kristo mio
Yes, kujeni tupokee masaji ya Mungu.
no
Mr. Frederick.
Kristo mio
Yes. Kuja tuombewe hapa tupate kumjua Mwenyezi Mungu.
na bedi
Mr. Frederick, unaweza nisaidia kunifungia hii venye niliona unafunga? Mimi nanikalia.
uki maduto
Asante sana. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you, thank you Jesus. Thank you Jesus.
duto.
Eh?
Yes.
Habari namna gani?
Tuko salama kabisa.
Thank you Pastor man.
Huku ni maombi, kujituma na maombi baba.
We appreciate that. We appreciate this.
Amen, amen, amen.
Thank you so much. God bless you.
Senior, nisaidie kifunguo.
Saa 2 tulikuwa huku.
Simu yangu naiona hapo. Nisaidie na.
Simu yako ndio hii.
Yeah.
Ready? How are you?
Yes sir. I'm good.
Karibu sana baba. Hii ndio kichaka ya maombi.
Asante sana. Okay.
Yeah.
That's good.
Thank you so much.
Thank you.
Hii ni mlima.
Hii ni mlima hii.
Ehe.
Ndio hii sasa imeanzia huku ni kubwa.
Eh.
Si kidogo.
Inakuwaga kubwa.
Inakuanga kubwa. Imeanzia na huko naona mabati inaenda hivi laute round pale chini.
Eh, eh. Ehe.
Inaenda hivi.
Eh.
Ndio hii imepanda mpaka huko.
Ehe. Okay.
Sasa hii ni mlima ya maombi.
Okay.
Tunakujanga maombi hapa. Nilianza kuja hapa kitambo sana. Nilianza kuja hapa mwaka 2021.
Eh.
2020, 2020.
Okay. That's nice, man.
Hapo ndio nilianza kuja hapa sasa.
I appreciate.
Yeah.
Wow, it's a nice place.
Nice place to be.
Hata mimi nitakuwa nakuja huku.
Karibu sana.
Yes.
Ukiangalia wote ni watu wanaomba kwa kila kimuti, kila mtu kuna mtu. Hapa kuna mtu, pale kuna mtu, pale mbele. Yeah.
Yes. That's nice. That's nice.
Waoneshe tu waone huku ni mlima kabisa.
That's nice. That's nice. We appreciate, man.
Yeah.
Na sisi tumekam tukitaka ku Mungu atu protect kwa ile mambo tunapitia na tukitaka pia ku seek the guidance of the way forward.
Yes. Yeah. Najua kwamba tutaomba Mungu atatupatia ufunuo.
Haikuwagi rahisi
Atatupatia neema.
na tunaomba Mungu atupee ufunuo na atupee neema
Kabedo e tiend Ruoth
Amina.
na kila kitu tuna hope itakuwa sawa.
Yesu,
Amina.
Yes, in fact nilikuwa nimeambia my people there tunakuja hapa
duto mami,
Oh,
richona gi kuyo
massage.
Massage ya maombi.
Najua nafananishanga mambo ya Mungu kama ile furaha unaweza ukafanyiwa na mtu usikie umefurahia.
duto, aweyo kanyo kuome.
Umefurahia kabisa.
So wakati umemweza kumjua Mungu unasikia hiyo raha inazidi hata ile kitu ushaifanyiwa ukafurahia sana.
Kabedo e tiend Ruoth Yesu,
Ukweli kabisa.
Yes.
Yeah.
Otherwise umekuwaje hapo?
kanyise chunya duto, oh,
Mimi nimekuwa salama. Sisi tumesema leo hatutaenda kwa kivuli, tutajianika kwa jua. Lakini juu mmeweza kuja, naweza enda kwa kivuli hata kama ni kwa ile mti, ende tukae mahali kama pale.
ohera gi ng'wono
Thank you so much.
Yeah.
Hata nikiangalia naona people are praying.
ma Yesu otimona,
Siangalia watu wenye wanaomba, wale vile watu wanaomba kokote.
Director, show our my people
Watu wanaombeanga huku.
mond abed e tiend Ruoth Yesu
Umewaonesha? Angalia yule mama ameomba, ule ni mwingine ako huko mbele.
na mwingine ako hapa pia.
en kar
Kuna mwingine ako hapa. Hata huyu ako hapa, mulika watu waone.
Yes.
Hii ni kichaka ya maombi.
Oh,
Yes.
Ile ule ni mwingine ako pale.
richona gi kuyo duto
Yeah. Thank you so much, sir.
Yes.
And may God bless you
Amina.
aweyo
always praying for us.
Yeah.
kanyo
And
Na imagine uko hapa ukiomba na pia tunaomba juu ya maisha yako,
kuome. Undabede
Naomba juu ya watu, maisha ya watu.
juu ya watu
Juu umepewa mashida na watu, lazima ukuje kwa mlima,
na waombea.
mond abed e tiend Ruoth
ukuje uwaombee huku. Yeah.
That's nice, man.
Yesu, en
I appreciate this.
Yes.
kar hawi moloyo.
Hata Moses si pia wakati tukisoma kwa kitabu kwa mlima,
Alikuwa anaenda kwa mlima. Hata Yesu mwenyewe alikuwa anaenda kwa mlima.
Richona gi kuyo duto.
pale alipewa the Ten Commandments.
Alienda kwa mlima Akapewa vile katika mlima wa Horebu.
Wenyo kanyo kuome.
Na hata ukiangalia hata Yesu alikuwa anaenda katika mlima wa Mizabibu. Hapo ndio alikuwa anaenda anaomba Mungu, jioni, mchana anashinda na watu.
Yes.
So hii siku ya Wednesday niliichagua kama siku ya maombi, na ndio maana kujanga mlimani every Wednesday. Washirika wangu wako huku, wako mlima ingine iko mbali.
Majina ya
So nikawaambia leo juu niko na mambo 1 2 3 na kuja ya karibu.
Okay.
Yeah.
That's great.
Yes.
majina
We appreciate so much.
Amina.
yaitwa Polo,
Hapa kuna mtu mnaweza msalimia kwa hapa kwa ngali.
Aya, naijua.
majina
Haisikii?
Ndio nashindwa.
yaitwa Polo niwepo,
Yes.
Kuna mtu ako hapa kwa gari.
It's your beautiful wife.
majina yaitwa
Yeah, nilikuja na yeye.
Habari? Ni kweli umesweat.
Polo, majina yaitwa Polo niwepo.
Nimesema tu hapa nikasema na hii jua. Because najua ukiwa ndani ya gari, najua venye mtu anasikianga. Yes.
Umefunguliwa utoke.
Tarumbeta ya Bwana itakapolia nuru.
Hata pia tunaenda kuomba pamoja. Yes. Thank you so much.
Kwa salama.
Why are you committing suicide?
Hata mimi nisalimie mara nyingine.
Committing suicide.
You are committing suicide.
Hii, can you see?
Unaona vile umesweat hiyo? Eh?
Apostle.
Sijui tupeleke gari huko kwa kiti, kwa mti. Ile kimuti.
Hapa iko sawa.
Gari iko sawa.
Iko sawa eh?
Hii kuna
Sawa.
Hiyo dirisha ndio iende juu hiyo kioo, then gari iko sawa.
Rock gari.
Gari iko sawa.
Kwa sababu huyo ana commit suicide.
Lakini jua unaweza lipukia hapo.
Hmm?
Gari inaga nini?
Je, hiyo joto.
Gari kwanza ukiwa ndani.
Majina yaitwa Polo,
But anyway, that's nice man.
Tungena na gari tuiweke kule juu naenda kule kimuti iko pale.
majina yaitwa.
Unaona ile mti iko pale? Ile mti iko hapo, tusunguke hivi tuende mpaka hapo.
Okay.
Twende tutulie vizuri. Ya tukue na wakati wa kuombea hapo maana kuna kivuli.
No problem.
Yeah.
Mr. Sir,
Yes.
Yeah.
si unaweza fanya hivyo?
Simkuje
Kufanya nini?
Ukuja na gari hivyo.
Eh,
Si unasema tuvute huko.
ile iliko huko.
Security hapa si mzuri.
Hapa kwa security kotosha. Hapa ni kwa maombi.
Okay.
sawa.
Dereva ni wangapi hapa?
Driver ni wawili, ni watatu. Apostle kuja na yako.
Nikuja na yangu eh. Sawa, acha nikuja na yangu.
Okay.
Acha nitoe.
Thank you so much.
Tukutanie kwa ile mti basi.
Yeah. So my people, as you can hear, that is Apostle Joshua ambaye tuko naye hapa. Maana ya kukuja hapa ni kwa sababu we need prayers, the strong prayers, na pia ndio Mungu aweze kutukumbuka na aweze kuwakumbuka pia. We are going to pray for you, my people. We are going to pray and destroy all demonic powers zenye tumepangiwa, zenye wewe kama fan wetu umeweza kupangiwa na shetani, na ndio Mungu aweze kuonekana na nguvu zake ziweze kuonekana, si ndio? Kuna mafans kadhaa hapa na walikuwa wameniambia niwaombee nikikuja mlimani, na lazima nitawakumbuka name by name, si ndio? So Mr. Champe, how do you feel to be in the mountain? How do you feel? Hmm? Unasikiaje kukua kwa mlima? Kwa sababu tukisoma hata upande wa Bible, Mr. Champe, Mungu wakati huku gari itaingia.
Yeah. Wewe ndio nauliza, ulikuwa unatudawa pale kwa nini
Okay, kuna tudawa ya nini?
ya kichwa.
Hausikii vizuri?
Eh,
Tudawa
before niende tuendaenda nichukue ndio nikuje. Nichukue ndawa pale nikuje.
hiyo ni kurogwa.
Mm.
Hiyo si dawa. Si kila kitu ni ya dawa, my brother. Kuna mambo ingine inakuanga ni ya naitango aje, ni ya kurushiwa.
Mm. Mm.
These things are called spirits. Kuna kitu unaweza wekewa kwa maisha yako ikuwe ndio inaku affect.
Mm.
Umenielewa? Are we together?
Ni ukweli.
So saa hii hapa ni tuko kwa mlima, na hapa mtu ambaye amekuja akiwa mgonjwa aweze kuomba akiwa na imani, just know kuponyeshwa.
Mm. Mm. So hivyo nasikia nikiomba sahii nita mm.
Hata wewe saa hii hapa ukiomba na uombe na imani, utaona venye Mungu atakutendea maajabu.
Mm. Mm.
Nielewa?
Eh,
Utatendewa maajabu mpaka utastuka.
nitafurahia sana.
Unanielewa?
Asante sana baba.
Yeah, so kila kitu itakuwa sawa.
Mm. Mm.
And we are hoping for the best.
Thank you so much.
That's okay?
Nitafurahia.
Is that okay? Yeah. So kitu ya maana ni kukuwa na
Na imani.
imani.
Hii inaitwa Mount.
Hii sasa inaitwa Mount. Sijui ni mlima gani? Ni apostle aliweza kunielekeza hapa. Wacha tuseme ni mlima ya Mungu, si ndio?
Yeah.
Na huku mtu akikuja haukurangi,
Ai.
na ukikuja huku hatutoki mpaka 3 days.
Ai. Ai.
Umeona kama nimebeba hata maji?
Hapana. Hey.
Mungu alikaa siku ngapi kama hajakula?
Hivyo nasia.
40?
Eh?
40 days.
Siku tatu.
Mungu alikaa 40 days mpaka shetani akakuja pale akamtempt, na hapo ndo temptation ziliingilia. Akamtempt, akamwambia unajifanyanga uko na nguvu, unajifanya uko na nguvu, si ugeuze hii mawe ikuwe mkate, eh?
Niko ready kumreceive Mungu. Bro, twende nichukulie nini?
Akamwambia you can see the whole world, eh?
Twende nichukulie.
Ujiangushe pale. Ati nini?
Nichukulie kwanza hiyo ndawa man.
Nimekwambia hiyo si ugonjwa ya dawa, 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 hiyo.
Kambro unajua naumia. Unajua shida ni hiyo.
Unaumia wapi?
Hapa hivi. Shida ni hiyo.
Hiyo si ugonjwa ya dawa. Twende, twende, jipe nguvu tu, jipe nguvu,
Walai. Walai. Wacha tu niende kwanza nichukue hiyo ndawa nikuje twende.
jipe nguvu, jipe nguvu, Jipe nguvu na kila kitu itakuwa sawa.
Naumia hapa.
Tufike pale apostle wako. Hiyo ni ugonjwa ambayo itaisha. Unanielewa? Are you together? Sawa?
Hey.
Sawa?
Najua tumbo ni inakuanga mbaya. Ni wanga ya niumaima sana.
Sasa
Unajua shida ni
kwani tena imeanza kukusumbua saa ngapi?
unajua shida imenianzia tu pale.
Najua hata mimi nasikia tu nilale hapa kidogo. Tunaweza lala hapa kidogo, no problem.
Tafadhali ma.
Si ndio?
Tafadhali tu.
Yes.
Tafadhali tu ma. Hai. Huko ni kubaya ma.
Naitagwa hivyo. Huku hufai kukula ama kukunywa dawa. This is the place whereby
Hata siku ya kwanza tu ma.
unajipea nguvu, unaomba na unamwambia Mungu kuja. Director, mani aje? Huku si pale nini? Si unaona venye huko watu wanaomba? Eh? Unaona venye huko watu wanaomba? Eh?
Kambro ya tumbo inaniuma.
Jipe nguvu, jipe nguvu, kila kitu itakuwa sawa. Nielewa? Eh? Mbona nasikia hivyo nasikia? Jipe nguvu my brother. Usijali. Aya. Champeni nini? Kwa nini unastuka?
Niki.
Oui. Hey. Hey. Oui. Hey. Hey. Oui. K. Hey. Oui. Oui. Hey. Hey. Mungu. Hey. Hai. Oi. Mungu wangu.
Unamba kuhe time ya
Hai. Oi. Hey. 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 Gosh.
Kabro jikaze.
Kambro, enda niletee mara moja, ziko pale kwa ngari man.
Unaombewa mara moja na Mungu nani
Hii si maombi bro, hii si ya maombi.
Tisi ya maombi.
Sikuwa nasikia hivyo.
Nini nazidi maombi?
Sikuwa nasikia hivyo.
Twende pasa hata kuombea.
Hii venye
Mungu wako. Bora ukuwe na imani.
Nile chakula nimekuwa nikikula.
Si chakula.
Sikuwa na wasiwasi kabro.
Hii mambo yote ni ya Mungu.
Hii si mambo mingi.
Ndio nakwambia hii mambo yote.
Unaona sasa mambo yenye nimeanza kuleta huku kazi ma. Ndio niletee mara moja, siko pale bro.
Tulia. Tuombewa na Mungu. Unaona Mungu?
Mungu wangu. Hai. Bro, si kwanza uachane na hii kitu man, uende nichukulie kwanza dawa ma. Tafadhali man.
Champee, mbona unaamini dawa kuliko Mungu? Utaombewa na mimi najua utakuwa
Hii si nini man, hii ni tumbo man. Si ati ni kichwa inauma, ni hapa tumbo.
Hiyo mwili yote Mungu anaijua.
Ni tumbo.
Unaona mpaka mahali hujijui. Mungu yeye mwenyewe anajua. Hata huyo daktari mwenye ataenda kukutibu atakuwa amepatiwa maarifa na Mungu. Sasa ukisema dawa, inuka twende. Inuka twende huko.
Sasa kamroma.
Ona Dave ametuacha.
Yote.
Twende.
Hai, naumwa na tumbo sana bro. Hai we. Hiyo safari ni nzito bro. Hai. Hii maisha ni gani? Mungu. Hai. Hai.
Inuka uombe. Unaona Dave ashaenda kuanza kupiga magoti anaomba pale.
Uwe. Hai.
Inuka champee.
Kabro, naumwa na tumbo man.
Twende. Utapona in Jesus name. Inuka kabro.
Okay. Ni ile cabbage man.
Na nguvu za waganga
Ni ile cabbage bro. Hai. Hey. Man bro. Bro, siwache man.
Asifiwe
Ui. Bro, siwache hii kitu kwanza uniende ndawa bro. Tete niache nimekushikia. Ewe. Kabro. Hey. Hey. Ui.
Nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu.
Mungu wangu.
Za wachawi
Ui.
Yesu, na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu.
Bro. Yeah. Nani yako wapi?
Asifiwe Mwokozi.
Ndisi yako. Mm.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Eh. Ui.
damu ya Yesu husafisha kabisa.
Ai. Bro.
Umeenda wapi champee? Na nguvu.
Wacha niende ndawa.
Kuja champee, sasa unaenda kuendea dawa wapi?
Wacha niende ndawa.
Wapi sasa na unaona kwa tumeacha kupigiwa kelele hapa na DCI.
Ziko hapo?
Unaenda wapi kama hujapewa ruhusa?
Mm.
Sasa tutarudi huko tunajuaje kuhusu security?
Ndio wale pale man. Ui. Hey. Haya. Mm. Hey. Ui.
Ah, ndo wale pale.
Mm.
Ndio.
Mm.
Ndo hawa wanafika. Ambia pasta venye nasikia.
Sasa. Mm.